Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC, nikukaribishe katika tafakari yetu ya neno la Mungu inayokujia kila siku muda na wakati kama huu. Ninayekuletea tafakari hii leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita. Ninakukaribisha tuwe nasi. Ndugu mtazamaji, katika maandiko matakatifu ya leo, ikiwa ni Dominika ya 6 ya Pasaka mwaka B wa Kanisa, tutatafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, na baadaye tutasoma katika somo la pili kutoka waraka wa Mtume Yohane, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 7 mpaka ya 10, na baadaye Injili yetu ya leo itatoka katika Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 9 mpaka ya 17. Na sasa nakukaribisha ndugu mtazamaji, tusikilize Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuruni ninyi mkapate kupendana. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, leo ni Dominika ya 6 ya Pasaka. Tunaadhimisha Dominika hii tangu Bwana wetu Yesu Kristo afufuke takribani majuma 5 yamepita. Na leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuhusu upendo. Anatuambia kwamba sifa ya watu, sifa yetu kubwa kama watu tunaomfuata Kristo na tunaomwamini Mungu ni kupendana sisi kwa sisi. Na hilo limetajwa hata katika somo la kwanza ambapo Mtume Petro anatamka wazi wazi, anafumbua kinywa chake, anasema kwamba sasa naamini kwamba Mungu hana upendeleo. Tukumbuke kwamba hata katika wimbo wa katikati leo wanakwaya wanatuimbia Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Ndugu zangu, upendo ndiyo maisha aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo kama kielelezo, kama kitambulisho cha kuwa sisi ni waamini, sisi ni wafuasi wake. Mtume Yohane anapoiongelea hiyo dhana ya upendo, anasema kwamba wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, huyo anamjua Mungu. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, wapenzi watazamaji, kwamba tunaalikwa sisi wa Kristo, wa Katoliki na Wakristo wote na watu wote ambao tunamjua Mungu wa kweli, kwamba kielelezo cha sisi kwamba tunamjua Mungu ni upendo. Kielelezo cha kwamba sisi tumezaliwa na Mungu ni upendo. Kielelezo cha kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni upendo. Haya ndiyo yanayosisitizwa na maandiko matakatifu, yanasisitizwa na Mama Kanisa katika Dominika ya leo, Dominika ya 6 ya Pasaka, ambapo tunakaribia kuadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwenda mbinguni. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba ujumbe huu alitupatia Bwana wetu Yesu Kristo akituambia, Kwamba anapaa sasa kwenda kwa Baba, anapaa kwenda mbinguni, anaacha kuwepo kwa namna ile aliyokuwa na mitume wakati akiwapo hapa duniani, lakini kwa namna ya pekee anaacha sasa kuwa nasi kwa namna ya kuonekana, lakini anaendelea kuahidi kwamba ataendelea kuwa nasi kwa namna nyingine, nayo ni kwa njia ya kumleta Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ni mfariji, ambaye lugha yake kuu huyu Roho Mtakatifu ni upendo. Ndugu zangu katika Kristo, maisha yetu, maisha ya mwanadamu kwa sasa yanakabiliwa na ukosefu wa upendo aliokusudia Bwana wetu Yesu Kristo. Aidha, tunapoongelea upendo, watu wanautafsiri kwamba ni upendo wa kupendana na wale ambao unapata msaada kutoka kwao, kuwapenda wale ambao pengine ni ndugu zako, kuwapenda watu ambao unategemea nao watakurudishia huo upendo. Ndugu zangu katika Kristo, hata wanafalsafa walichambua huo upendo kwa kutaja takribani aina tatu au nne za upendo. Aina ya kwanza wamechambua wanafalsafa wa Kigiriki kwamba ni upendo wa tamaa za mwili, wanaita eros. Halafu kuna upendo wa aina ya pili ni upendo wa kirafiki, wanaita philia, upendo wa watu ambao wanafahamiana, upendo wa watu wanaosaidiana, upendo wa watu ambao wako karibu. Halafu aina ya tatu ya upendo wanachambua upendo sasa wa kupenda kwa sababu umeamua kujiweka kuwa si mtu wa juu sana, kama Yesu anavyotafakarisha katika Injili ya Mathayo sura ya 5, na anasema kwamba heri wenye upole, heri wenye upole, ambao huo ni upendo unaotokana na kutotaka kumdhuru mtu yoyote, kutotaka kumletea shida mtu yoyote, lakini pia wakati mwingine ni upendo wa kujihami. Lakini aina ya nne ya upendo ni upendo unaoitwa agape, kama tulivyozoea kutamka kwa Kiswahili. Neno hilo la Kigiriki linatamkwa agapai, maana yake ni upendo bila masharti, upendo bila kutegemea kurudishiwa. Na kwamba upendo wa namna hii tunauona kwake Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, tunauona kwa Mungu Baba ambaye anatajwa katika Injili kwamba yeye huangazia jua lake watu waovu na wema. Anavyompenda mtu muovu, anavyompenda mtu mwema, ndivyo hivyo anavyompenda hata yule ambaye kwa jicho letu sisi binadamu ni muovu. Hata sisi ndugu zangu, nawaalika sasa tuweze kupanua, tufungue wigo wa upendo. Tusiwapende tu labda ndugu zetu, tusiwapende labda watoto wetu, tusiwapende tu labda rafiki zetu, bali tuendelee kuwa na upendo usio na mipaka, upendo ambao unafanana na upendo wa Mungu Mwenyezi. Na hatimaye tukifanya hivyo, tutaweza hata kuwapenda maadui zetu, tutaweza kuwa watu wa msamaha, tutaweza kuwa watu tunaoweza tukavumiliana katika madogo madogo, tunaweza kuwa watu tunaokubali masahihisho ya wenzetu wanaotukosea, tunaweza kuwa ni watu ambao tunaendelea kutambua mapungufu yetu tukiendelea kujikabidhi kwa Mungu ili tuweze kufika kwake. Ndugu zangu, nawaalika katika Dominika hii ya 6 ya Pasaka tuweze kuiga huo upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Usiwe upendo wa wale watu wanaotujali, bali tuweze kuwapenda watu wote, tuweze kupendana sisi kwa sisi bila masharti, tuwe na upendo wa kujitoa sadaka, kukubali kutumia muda wetu kwa ajili ya wengine na kadhalika. Tuwe na upendo ambao utatufananisha na wana wa Mungu wenyewe. Hivyo basi, ninawaalikeni ndugu zangu, tuendelee kuishi upendo ili tuweze kufanana na Mungu. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi uendelee kuangalia vipindi vinavyofuata vya TBC. Tumsifu Yesu Kristo.